Moja mkikuja hapa mtaona vile watu wa Nairobi watahangaika. Wale wanakuja kununua hapa, hata saa hii wako hapa, si ndio? Hiyo ndio maana mko very important because you are selling fresh produce, si ndio? Hii ni vitu zinatoka shambani direct. Hii si vitu ya kuweka kwa fridge. Hii ni vitu fresh, watu wananunua, unaenda unapika na unakula kitu ambayo unajua ni kitu ambayo inachenga mwili yako, si ni kweli? Na vitu kama hizi, soko kama hizi, we must preserve them.
Shika, endelee kurekodi. Acha na mimi niende huko nionekane.
We must find a solution of a permanent market. Kila mtu akuwe katika mahali ambayo kesho, leo jioni ukifunga biashara ukienda nyumbani, unajua kesho you will go business and your business is safe.
Utazumu hivi, acha niende pale.
Na hiyo ndio maana ya kuwa na county government. Juzi mimi nilikuwa nataka kuwa governor. Na wakati nilikuwa nataka kuwa governor, one of my pillars ni kuboresha masoko za Nairobi. Hiyo ndio ilikuwa lengo langu la kwanza, kwa sababu nimeona vile wafanyabiashara wanahangaika, weather ikiharibika mnaanza kuhangaika, mvua ikikuja shida, jua ikikuwa shida, si ndio? Sasa tutaanza kuangalia ni jinsi tutapata mahali ambao mtafanyia biashara bila kuwa na wasiwasi. Ya pili ambayo serikali ya baba ina promise, they are going to create a fund ya kusupport small business enterprises kama hii tena, ambayo unaweza kopa hiyo pesa na unapewa pesa ya kufanya biashara na unapewa tax holiday ya 7 months, si ndio? 6 months unakaa ndio aanze kulipa hiyo loan, na hiyo loan haina riba. Hiyo ni kitu mzuri ama mbaya? Because we want people to expand your business. Kama unauza hii mboga hapa, wakiexpand ukuwe na kiosk, next time ukuwe na duka, na ukiendelea hivyo utakuwa landlord, si ndio? Si kila mtu ako na dreams and all dreams are valid, si ni kweli? Sisi pia tunataka ile kitu tunafanya hapa, unataka watoto wako wasome, unataka uishi mahali pazuri, si ndio? And that's one of the things that Baba amepromise, going to build cheap houses, housing in Nairobi, ambayo it's cheap mortgages ambayo mtu akichukua unaweza lipa after 3 years nyumba inakuwa yako, si ni kweli? Sio unaweza ng'ang'ana. Alafu kitu ya mwisho, kitu inaitwa Baba Care. Hiyo ni mambo ya afya. Mimi tayari kwa ofisi yangu huwa nalipia wale wakongwe, wazee wakongwe, na walipianga NHIF cards. Sasa kila mwaka tunalipa NHIF. Wewe ukiwa mgonjwa unaenda tu hospitali unapata matibabu. Sawa sawa. Na mimi kwa uwezo wangu kupitia na huyu rafiki yangu hapa, kitu ya kwanza tutaanza kufanya ni kupigania haki yenu, ni kuhakikisha ya kwamba, na nataka kushukuru hata huyu jamaa aliwapatia hii nafasi mfanye biashara, na tutamuomba tushikisane na yeye atufanyie hiyo, hata kama ni lease tulikuwa tunasaidiana kulipa, muendelee kuishi hapa kwa muda before we get alternative. Sawa sawa, ndio tupate alternative, ndio mpate mahali pa kufanyia biashara. Hiyo city market wakati walikuwa wanachenga ilikuwa ichukue watu wote, hata walikuwa Westlands huko katika Mercury shops, walikuwa wote wahamie hapo, lakini kuna watu walikuja wakasuia, soko haikujengwa vile ilikuwa inatakana. Tutafanya bidii hiyo soko jengwe vizuri, panue hiyo soko ili kila mtu aende ahamie huko ndani, kuwe na vibanda ambayo za kutosha, kila mtu atapanda kipanda pale, sawa sawa. Na pia tutakuja na policy, hata nilikuwa na discuss na chama, nimeenda nchi za nje ambayo unaenda siku moja wanakuja wanafunga barabara kubwa kama hii. Sasa mnafanya biashara kutoka huko mwisho mpaka huko mwisho, hakuna mtu anawasumbua, si ndio? Alafu siku nyingine wanafunga ingine, siku nyingine hivyo hivyo. Kwa hivyo unakuwa very sure tomorrow ukiamka unajua unaenda kufanyia biashara Limuru Road imefungwa, ni magari yasipiti huko. Na hiyo mambo ambayo inasimamiwa na City Council ama City County Government.
Mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwajulia hali na pia kuambia kwamba mimi ni rafiki yenu, nitapigania haki zenu, na mimi mkinituma kwa baba nafikisha hiyo salamu haraka sana. Mnataka siku moja akuja wasalamie hapa? Nitamleta, nitaenda kuongea na yeye akuja asalamie wananchi hapa chini, si ndio? Na hiyo ni jambo ambalo mimi, kwa sababu mimi saa hii ndio nasimamia Nairobi, mimi ndio coordinator wa Nairobi katika mambo ya Azimio. Na Azimio sisi tumeungana na watu wa Jubilee, watu wa ODM na vyama zingine. Sasa mmeona baba amechukua mama, nyumba ya Azimio iko kamili, si ndio? Nyumba lazima ikuwe na baba na mama, lakini mkiwa baba na baba hiyo haiisha, haijakamilika, si ni kweli? Na ikiwa na baba na mama watoto watapatikana, na sisi ndio watoto, si ni kweli? Na inaitwa, unajua baba yeye mchezo na mambo ya ufisadi. Kwa hivyo sisi tunataka nikitoka hapa, salamu za baba nimefikisha, na nitamwambia siku moja watu wa High Ridge wako na hamu sana kukusalamia, ndio wakuja wamuone. Na mimi naomba kwa niaba yangu, kitu ya kwanza tupigie baba kura. Wangapi wanasema baba ataingia? Kura ya pili katika nyumba ya Azimio tunapigia gavana. Hata ingawa mimi nilitoka huko, tuko na gavana, si ndio? Lazima tumuingize na yeye pia, nitashika mkono nifuruta nimleta hapa, tukuje na yeye awaambie ni nini atawafanyia akiingia City Hall. Sawa? Sio kusemea huko kwa TV, akuje hapa ndio mumuone sura yake, mjue akienda asipotee. Sawa? Kitu ya tatu tuko na kura ya senator. Sawa? Kura ya nne tuko na women representative. Alafu ukifika hapo kwangu, sasa hapo changamuka vizuri. Piga hapo. Si ni kweli? Alafu ukimaliza yangu unaenda kwa nani? MCA. Tutakuwa umemaliza. Na uende ukae ngojee. Kwa sababu hiyo sherehe tukianza kufanya sherehe kama tumeshinda, tutarudi hapa. Tutarudi hapa. Hiyo siku mtafunga soko, tupike biashara, tupike chakula hapa, tukule, tu dance. Si ni kweli? Lazima tufanye bidii na tuojue vile mambo ya kufanya. Asante sana, mimi nimefurahia kuwa kwa hii soko, na nikitoka hapa najua hata nimejinunulia mboga na kunipikia. Hata mimi nataka ninone kidogo. Si ni kweli? Asanteni na Mungu awabariki.
Watu wa soko hoye! Kama unapenda Mheshimiwa Tim Wanyonyi, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Asante sana Mheshimiwa. Kuna mama tulikuwa tumesimama mbele yake anauza dania, anasema customer walikuwa wanatoroka kwa sababu tuko mbele yake, anaomba kama utanunua dania kidogo kwake. Huyo mama wa dania yuko wapi? Alete dania kidogo. Huyo mama wa dania na vitunguu aletee mheshimiwa kidogo. Asante, asante, asante. Leta na vitunguu, leta na vitunguu, leta na vitunguu. Mheshimiwa huyo alikuwa anasema tumesimama mbele ya soko yake, anakuuzia hizo. Asante, asante, patiana, asante. Na mbona hujaleta vitunguu? Vitunguu hujaleta pale. Asante. Tosha, tosha, tosha. Haya,
Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa hawezi nunua yote, lakini wacha niongee kitu kimoja. Tusikizane watu wa soko, eh? Mheshimiwa wetu kulingana na vile amekuja amechelewa kidogo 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 tu. Amesema kila mtu ambaye anauzia hapa kwa hii soko yetu leo atakunywa soda. Unaelewa? Wale watu wote wanauzia hapa, mheshimiwa amesema tutakunywa soda.
Kila mmoja mwenye ako na kibanda,
Kila mtu yeyote ambaye ako na kibanda atakunywa soda.
kila mtu ako, mheshimiwa anatoa soda yake,
Toa soda yenu. Tunapigia makofi.
alafu chama.